Lakini utaitamani tu pindi umepata tatizo, kwa sababu kesi ya mwana CCM na kesi ya mwana Chadema, hata iwe polisi au kwa mwenyekiti wa kijiji, ni vitu viwili tofauti. Uongo kweli? Ni vitu viwili tofauti. Huyu anaweza kaambiwa tu bwana, hebu pisha, usirudie moja mbili tatu, lakini tunakujua wewe ni wa hivi, tutahangaika na wewe, si ndio maana yake? Uongo kweli? Tukubali hii nchi.
Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa sisi.
Wewe unajua nani yuko salama? Hakuna aliye salama. Si mimi ninayeongea, hata wewe uliyeamua kukaa kimya, hakuna aliye salama. Sikiliza. Zaidi ya siku 29 zilizopita tulipiga kelele hapa hapa tukasema Kombo Mbwana wa kule Handeni, kijana mwenzetu, ametekwa na watu wasiojulikana. Jeshi la polisi mkoa wa Tanga lilitoa RB namba kwamba huyu mtu kapotea, atafutwe. Yaani jeshi la polisi lenyewe likakiri kwamba huyu mtu kapotea. Tumepiga kelele kwenye korido mbalimbali, kwenye social media, taasisi mbalimbali, tumepiga kelele na tumepiga kelele. Jana baada ya siku 29 kupita, jeshi la polisi lile lile lililotupa RB namba ya kwamba huyu mtu kapotea, tumtafute kwa pamoja, limetoka hadharani kusema tulikuwa tunamshikilia kwa siku kupotea. PGO kwa maana ya Police General Order inasema polisi hawatakiwi kukaa na mtuhumiwa kwa zaidi ya masaa 24. Bwana Kombo amekaa naye kwa siku 29. Yupo mtu mmoja alikamatwa akapelekwa kituo cha polisi Oysterbay, anaitwa Sativa, akakutwa ametupwa pori la Katavi, akapigwa risasi ya taya. Nani yuko salama? Unaweza ukaniona mimi ndio niko sehemu ya hatari sana kwa sababu nasema ukweli. Yupo mfanyabiashara mmoja aliyeamua kukaa kimya kama wewe kule Mtwara, alipigwa risasi na kuuawa na jeshi la polisi kwa sababu alikutwa na madini, na polisi walihitaji yale madini, hawakuwa na njia nyingine yoyote zaidi ya kumuua. Ipo siku mateso haya yanayowakuta Watanzania wenzako na ukadhani wamejitengenezea ni makusudi yao, yatakukuta wewe kwenye ufugaji wako wa ng'ombe huko Shinyanga, huko Mtwara, huko Mwanza, huko Kigoma, kwa sababu polisi watahitaji yale matunda ya mazao ya uzalishaji wako, watakuua. Watakuua. Polisi sio salama tena. Watu tuliowapa dhamana ya kulinda usalama wetu na mali zetu na tukawapa silaha zilizonunuliwa kwa kodi zetu, wameamua kuzielekeza upande wetu. Hatuna serikali ambayo imejipanga kuondoa udhalimu na ukandamizaji, lakini unyanyasaji dhidi ya haki ya kuishi, sambamba na kuleta watu pamoja, kuimarisha demokrasia na utawala bora. Hiyo serikali haipo. Ndiyo maana humuoni waziri wa mambo ya ndani akijuta dhidi ya utekaji na mauaji yanayofanywa na jeshi la polisi. Humuoni president akitoka hadharani kukemea na kutoa adhabu za makusudi dhidi ya wanaohusika. Huoni wakifanya hivyo. Huoni dhamira ya dhati yoyote inayolenga kuondosha utekaji, kukomesha udhalimu unaoendelea kwenye nchi hii. Hauko salama. Wako wengi waliotekwa kwa design hii ya Kombo Mbwana hawajawahi kuonekana mpaka leo. Mimi nina ushuhuda wangu, ipo siku nitakuja kusema. Agosti 2, 2021 nilikutana na hao watu wasiojulikana, walinificha pia. Ilikuwa ni taharuki kwa familia yangu. So I know kwamba watekaji ni jeshi la polisi. Unlawful arrest yoyote ni utekaji. Tunawezaje kuwatofautisha watekaji na jeshi la polisi? Kama polisi wanaweza wakaja wamevaa kiraia, wakakukamata wakakuficha kwa muda wanaotaka wao, tena wakaamua wakufanyeje, wakuue au wakurudishe. Na watekaji vivyo hivyo, wanakuja wamevaa nguo za kiraia, wanakuteka, wanakuficha kwa muda wanaotaka wao, wanaamua pia wakuue au wakurudishe. Unadhani nani muuaji na nani anatakiwa kuwa answerable kwenye nchi hii? Polisi, stop killing us.
Uzalendo wa kweli sio kutii kila agizo ambalo utaagizwa na mkubwa wako, bali uzalendo wa kweli ni kupigania utu na ubinadamu na haki. Uzalendo wa kweli, maskari, ili tujue kwamba nyie ni wazalendo na wala sio vibaraka wa chama fulani, na wala sio vibaraka wa wakubwa fulani wenye makusudi mabaya juu ya taifa hili. Ni pale mtakaposimamia haki, ni pale mtakaposimama kwenye utu na ubinadamu.
Huo ndo tutajua kwamba ni uzalendo wa kweli. Lakini hiki mlicho nacho ambacho mnaita kwamba mimi ni mzalendo, askari unajiita kwamba mimi ni mzalendo, hautaki kuhoji na kujua kwamba huyu mtu niliyeagizwa kwamba nikamuumize, kwamba nikamfanyie jambo baya, kwamba nikamkamate, huyu mtu amekosa nini na ana makusudi gani nyuma?